Jamani mama.
Ana jinsia ya kiume yule. Kwani mwanamke mwenzio yule? Si mjomba wako? Kwani hivi wewe mtoto wewe, mtoto wewe, usitafute mimi niongee maneno ambayo sio wewe. Jamii kanikataa. Wakanifikiria vibaya yeye na mjomba wako, watu wakatufikiria vibaya. Kwani una nia gani wewe mtoto wewe? Yule mjomba wako, mtoto wa kiume, shangazi yako hayupo. Wewe ulifanya nini? Maana kila siku mtoto wewe ni wewe mwanao kama sijakuzaa wewe, yani kama sijakuzaa mimi wewe mtoto. Unataka kujifunza ubahau eh? Lazima na wewe leo, wewe leo, wewe nitakachokufanya leo wewe. Twende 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 twende.
Shoga yangu, bado umejifungia tu. Utazani hujui kama leo kuna nini?
Nimejifungia basi. Mimi mbona mimi nipo tayari, niko nakusubiria wewe tu tuondoke zetu.
Tunasubiri nini sasa?
Si nilikuwa nakusubiria bado hujaja, ndio maana nikakusubiria. Oh, haina shida. Mzee.
Wewe mbwa. Fungua mlango wewe mbwa. Sio manake, yaani mimi nimerudi nimechoka. Kuna kugonya mlango ufungui. Wewe. Wewe. Wewe mbwa. Yaani mimi nimerudi nimechoka, unifungulie mlango na nikaanza kufungua mlango. Ah, sasa wewe lala, mimi nalala nje. Si unataka mimi nibakwe wewe. Sasa mimi nitabakwa.
Shida nini?
Yaani mimi nimetoka na huko mpaka nakufuata hapa. Yaani leo ngoni na madhumuni mwenyewe hapo wenyewe wewe ushaelewa tu. Kwani wewe mtoto wewe? Mtoto mzuri kama wewe, mtoto shavu dodo.
Wewe mniache huko.
Nikuache vipi wewe? Hebu angalia dodo.
Wewe vipi?
Angalia kijoka hivyo kupendeza kama hivyo. Naanzaje kukukosa mtoto mzuri kama wewe?
Niache. Hivyo una akili kwanza wewe? Hata kama wenzao wanatongoza lakini sio kidesign hiyo. Sijui unanielewa? Tena ukome na ukome kunishika. Unanishika kwa ridhaa ya nani? Nimekuruhusu unishike? Wewe shika adabu yako na adabu ikushike. Umesikia wewe? Kama hujafundwa, nenda kwa babu yako akufunde vizuri. Sijui unanielewa tena, naomba kupita hapo.
Na unaenda We dada vipi? Mtoto mzuri unakuwa mapepe kweli kweli yani. Mwangalie mjuba wake, unaweza kusema jini yani. Wewe nini wewe, kwenda zako una maana yote mshamba wewe.
Kwa hiyo nyumbani unakuja lini? Maana kila siku nasema kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Ahadi zako hata hazitimii.
Swala sio kesho kesho kutwa. Mimi naelewa una uhitaji kiasi gani wa ndoa. Na sio kama mimi sina uhitaji na jambo hilo. La hasha. Ila swala la ndoa ni mipango. Ni mipango na michakato. Acha nijipange. Naamini kila kitu kitawezekana.
Sawa, mimi nakusubiria. Tena nakusubiria kwa hamu sana.
Na hivyo ndio inavyotakiwa kuwepo. Unatakiwa kutabasamu namna hiyo, sio kununa nuna kila saa. Ila hupaswi kununa kwa sababu kila kitu ni mipango.
Wewe ndio unaninunisha.
Sawa, ngoja nikufurahishe. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani, kwa uba na mazoea, uwe wangu wa milele. Sasa yule embe dodo lenyewe, ukisikia mtu anaimba hivi, wewe ndo embe dodo.
Ah, kumisa embe dodo wewe.
Wewe Usta, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Haya ndio madini unajifundisha hiyo. Eh, wewe kesi kusema sema na mjomba mimi sina madini ni mazuri nyie. Sasa leo unafanya kitu gani hapa? Wewe baba, hebu niambie kwanza. Wewe unafanya kitu gani mtoto hapa? Eh? Nyinyi ndio wanaibu watoto wa watu eh? Ndio wanaibu watoto wa watu nyie? Watafanya nini? Wewe unataka kufanya nini? Wewe utakuja nini? Wewe mtaona leo. Wewe baba, unanijua wewe? Unanijua unanisikia? Hey, simchezee kabisa wewe. Wewe.
We professional. Kani we professional. Kwa hiyo wewe vichochoroni huko kote hukutosheka mpaka uwanjani kwake. Ah! Kani, usijisaulishe kwamba wewe ni mke wa mtu. Na ndio maana wewe kumbe unajibadilisha jina wewe. Kumbe Sholkani unajifanya mtu wa madavidavi, unamfuata mtu mpaka nyumbani kwao. We baba we. Salamu alaikum. Wa alaikum
salam.
Hebu muangalie baba watu. Mstaarabu kabisa. Yaani unakuja unamtambia mpaka nyumbani kwake. Na laiti kama angejua ndio unamchukulia mkewe. Wallahi wewe angekuua. Angekutia mapanga hapa hapa. Yaani uko Uarabuni ungepigwa mawe mpaka ufe kwa wake za watu. Muangalie kwanza. Kwa staili hii mwamba.